Kitabu cha Mathayo Mwanzo chapter 1 verses ya 18. Kunaye aliyo nayo karibu hii kitabu yote tuweze kutusomea wapendwa. Mathayo 1:18.
Mathayo Mtakatifu.
Amen. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18.
Hebu soma.
Inasema kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Aha. Hebu endelea.
Naye Yusufu mumewe, nitarudia. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18 kuendelea. Biblia inasema kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Aha.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Aha.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hebu fika hapo kwanza. Roho Mtakatifu anasema hivi wakati kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yesu alikuja ulimwengu kwa ajili yangu na wewe. Yesu alikuja kwa ajili yangu na yule mwingine asiyekuwepo. Si ndio wapendwa? Tuombe Mungu atusaidie kwenda mbali na tusaidike katika maombi yetu. Saidia. Yesu alikuja kwa ajili ya yule mtenda dhambi. Dunia hii imekaa udhalimu na matabia mbaya, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu naona akamtuma mwanae wa pekee ili kila mtu anayeamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Si ndio wapendwa? Unajua watu wengi hawajui Yesu alikuja kwa nini. Mtu anaweza kuambia huko nje mnaombanga kila siku, mnafanya nini kila siku, lakini kwa sababu wewe umetengeneza njia isiyoonekana na hii macho, bali njia ya kiroho. Na Mungu mwenyewe amepatia Yesu uwezo na kila kitu, kwa sababu yeye ndiye mwana wa pekee peke yake, na kila mmoja atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima. Tumekuja hapa ndani ya nyumba ya Mungu kuomba, tumekuja hapa ndani ya Mungu kuomba fadhili, lakini kuna safari ambayo tunayoenda, si ndio wapendwa? Tumekuja hapa, tumewacha kazi, tumeacha safari, lakini tunaomba uwepo wa Mungu aweze kutusaidia. Na hii safari inayo milima na mabonde. Hii safari ni ngumu pasipo Mungu, lakini naomba Mungu anaweza kuwa pamoja na wewe. Hebu soma 20 mpendwa.
Mstari wa 20 Biblia inasema kwamba basi alipokuwa akifikiri haya, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hebu fika hapo. Unajua wanadamu kawaida unaweza kufikiria, unasema hapana, huyu mtu nimekaa na yeye, mimi naendelea. Sasa naye akasikia ile ya kawaida ya kibinadamu, akaanza kusikia hofu, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alitaka nyumba ya Yusufu iinuliwe kwa uwezo wa Mungu. Ndio na mara mingi, maana ndio Roho akaja kumwongelesha katika ndoto, usisikie hofu kumchukua yule keo, kwa sababu ni uzito wake ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini wa sasa Bwana, saa hii tunakuja mbele ya Bwana usiku hii tunasema ni asante Bwana, si ndio wapendwa? Tumekuja hapa Mungu atusaidie, tumekuja hapa Mungu atusaidie, Yesu aweze kutupeleka mbali, kwa sababu kila kitu Mungu alimkabidhi Yesu mkononi mwake. Akasema nimepewa uwezo mbinguni na duniani, na ninayo amri duniani na mbinguni. Kwa hivyo ule mtu kama utabeba msalaba wako kila siku Kufuata njia za Bwana, uzima utakuwa unausikia na masikio na mlango ndio ile huwezi ingia. Yesu alikuja kuokoa yule aliyepotea. Ndani ndio anaweza kuwa ndani ya nyumba hii, lakini mimi ni mpotevu. Naweza kuwa ndani ya nyumba hii, naweza simama mbele zenu leo hii, lakini nikiwa mpotevu, ufalme siwezi uona. Kwa hiyo wapendwa, tutengeneze njia zetu, tutengeneze mwenendo wetu. Ndio maana Mwokozi akakuja ulimwengu hii kuokoa kila mmoja. Haipendezi hata yule mlevi apotee. Na ni Mungu mwenyewe anasema haipendezi yule anayesimama kule mnakojua hapotee. Ndio maana Yesu akakuja, kwa sababu wakati nyakati zile za Musa walikuwa wanatoa mbuzi ama kondoo. Maisha ya saa hii pesa utatoa mingi ya kununua kondoo, ya kupatanisha watu. Ndio maana Mungu akamtoa mwana wa pekee ili kila mmoja anayemwamini asipotee, apate uzima, apate uzima. Na ile uzima lazima kuna mikakati na njia ndio uweze kuipata. Ni nani anayepokea mshahara kushindwa na kazi? Na uamuzi ni yako wewe mwenyewe. Yesu anasema basi mtu atabeba msalaba wake kila siku kunifuata. Na basi wewe ile msalaba wako kuacha zile njia mbaya, ubebe msalaba wa wema siku zote. Ndio wakati Yusufu akaambiwa huo ujauzito ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Tuko na dhambi. Ndio ungeambiwa enda pale kwa msalaba upige kukubali, ungekataa. Ungekataa kibinadamu, ungesema mimi sina dhambi, mimi sijakosea. Ndio na Mungu yeye anaona sirini, akaweza kumtoa mwana pekee, kila mmoja atakayemkiri. Tutengeneze njia ili uzima ile imetengenezwa, ile sikukuu imetengenezwa, ile ufalme imetengenezwa, tuweze kuingia. Tunaweza kuja hapa, hata nimesikia Bishop akisema, unaweza sema, unaweza taka kufanya mambo mengi, unaweza taka kufanya vile vile unataka, lakini ile njia tunayotaka kuiendea lazima tutengeneze mwendo wetu ndio tuweze kwenda kule juu. Tu hapa duniani kupita tunapita. Hizi shida mingi tunapitia, ni kupita tunapita. Na ndio maana naambiwa uwe mkamilifu na usimame stay kama yule anayefanya kazi alafu kwanza asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo usimame stay, usimame pale panapostahili tuweze kuingia kule ufalme. Hii dunia tunapita, tunapita, tunapita. Ni kuishi naisha. Ndio maana mara mingi hata Yesu mwenyewe anasema jiangalieni mioyo yenu. Unanena nini? Unatenda nini? Kile ulichoficha gizani kitakuja kwenye nuru siku hiyo moja. Unajua binadamu tunapenda sana giza. Giza tunapenda sana. Unapokuja hapa usipige mchungaji, usipige hao wamekaa hapa juu. Unajua tuko chini yao. Kama yule tajiri anayekuwa na pesa lakini asijenga nyumba, lakini anapotafuta wafanyakazi na manager nyumba inasimama. Si ndio wapendwa? Mbinguni iko na mlango uko free. Na unapoamua kuacha njia zile sahihi utaingia mbinguni. Unajua mara nyingi tunasemanga hapana, mbinguni nitaenda ni kuzuri. Utakuwa unaona mlango ndio, lakini huwezi ingia. Matendo itachungwa. Matendo itachungwa. Uwe mkamilifu ndani ya ndoa yako. Uwe mkamilifu ndani ya ndoa yako na ndani ya njia zako. Yesu amekuja, ndio kitabu inasema ili Mungu ndiye alipenda ulimwengu akamtuma mwana wa pekee ili kila mmoja mtu amwamini asipotee bali awe na uzima. Na giza itatuletea shida siku za kiyama. Wapendwa, Ibilisi ni mjanja sana, na najua ninataka ingia mbinguni, na sasa ushuhuda utaanza na wewe mwenyewe, moyo wako unashuhudia nini? Unapanga nini? Akili zako na moyo zinafanya nini? Mbinguni ni kuzuri na kumetayarishwa, na ni kuzuri sana. Mimi ile kinanifurahisha kule juu, hakuna kazi, hakuna kuteseka, hakuna kugongea mlango pesa ya nyumba, ni kuabudu na kuomba. Shukuru Mungu sana wapendwa.
Hebu tuendelee mpendwa.
21. Biblia inasema kwamba naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Fika hapo. Fika hapo. Hebu sikia hiyo upendo. Wewe saa hii unaweza chukua mtoto wako apeane pale apigwe kwa sababu mwingine amebomoa duka ya mwenyewe akatoa mandazi ama kangumu. Unaweza kubali? Wapendwa, unaweza kubali? Na ndio maana Mungu kwa sababu ya uchungu ya moyo hakutuleta duniani tupate shida, hakutuleta hapa tushida tukiteseka. Ndio kuanzia mwanzo kulikuwa na uwaji, mauaji. Nuhu ndio huyo akazaa nani Adamu. Ikafikia pali wale watoto wawili, mkubwa akaamua kuangamiza mwenzake. Ndio sasa maana dunia ikaharibika. Mungu aliongea na watu wanadamu tangu kwa njia ndefu sana. Ikifikia mwana hadi sasa ni siku za mwisho hizi. Ujiangalie, ujiangalie mpendwa, ujiangalie ile uzima, ile safari isikuponyoke. Ile safari isikuponyoke. Na kitu ya kwanza unapookoka, watu wanangojea ishara ya wokovu. Kuna ishara ngapi? Mbili, ya wokovu na ile sio ya wokovu. Na wakati unapookoka watu wanangojea ishara. Tunashinda kila Sunday kwenda kutafuta Bwana, wanangojea ishara ile ya wokovu. Kwa hivyo Bwana tusaidie, Bwana tuonekanie katika safari hii. Ni ndefu, lakini tukiwa na Bwana tutaenda. Ndio huyu hapa Yusufu anahuzunika. Ndio Mungu Roho anamwambia usifadhaike, yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Yesu amekuja na anataka utii, anataka utubu. Yeye mwenyewe anasema yeye aliye na amri zangu ndiye anipendaye, naye atapendwa na Bwana. Nimekosea moja, anisamehe, lakini tutengeneze mwendo wetu. Ndio Bwana akaambia Daudi, anayeutengeneza mwendo wake nitamuonyesha wokovu wa Bwana. Unapotengeneza mwendo wako utakaa ndani ya ndoa. Unapotengeneza mwendo wako utakaa pamoja na bishop naye amekaa kwa madhabahuni. Yesu amekuja kukitafuta kilichopotea. Ndio unaweza kuulizwa, ulizaliwa ukatoka kwenu ukiwa mkubwa, ulipotea ukaenda wapi? Ulipotelea duniani katika ile safari isiyopendeza Mungu. Ndio nayo maana nakuja kukuwekea hii maandiko. Yesu alikuja kukutafuta, hata ingawa tunakaa hapa ndani ya nyumba hii, anataka tuweze tuwe miguuni pake kila siku. Anataka tutafute uwepo wake na uso wake kila siku. Tunapoacha njia zetu zisizopendeza Mungu, tutaweza kukaa pamoja na yeye, na hii safari tutaenda mbali. Sio wapendwa? Tutaenda mbali. Mungu atujalie tuweze kufanikiwa katika hii safari hii. Tuweze kufanikiwa katika safari hii. Na kazi ya Ibilisi ni kuteka watu katika ulimwengu wa kiroho. Kazi ya shetani ni kuteka watu katika ulimwengu wa kiroho. Anaposhika moyo wako, huwezi kuja ndani ya nyumba na huwezi omba. Kwa hivyo Yesu amekuja, umkiri, umtafute apatikanapo, utengeneze safari yake na yako, muweze kwenda kule juu. Bwana atatupeleka mbali, atatupeleka mbali. Kusoma Mathayo 2 kwenyewe. Safari hii ni ngumu, lakini tukiwa pamoja na Bwana tutaenda mbali. Tukiwa pamoja na Mungu tunaweza kusafiri kule mbali.
Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko Wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Fika hapo. Kwenye ile mji Yesu alizaliwa, ilikuwa ni mji ya kuzaliwa, mji ya chini. Ni kama hapa Kabati wanajua ni kunywa ni bangi, walevi. Lakini kilichotoka ndani yake ni cha dhamana daima. Ni cha maana daima kutoka duniani. Ile mji ilikuwa ni mji ya kuzaliwa na ni mji ya chini na ni ndogo. Ndio na wale mama wakauliza, ako wapi mfalme wa Wayahudi? Mtoto wa mfalme, sanakuwa mfalme bado. Bishop, si mtoto wa mfalme bado ni mfalme. Kwa hivyo sasa hivi wapendwa, Mungu atusaidie safari hii tuweze kwenda mbali. Unasikia anaitwa mfalme wa wafalme. Ako wapi mfalme aliyezaliwa? Kwa hiyo wakati huu Bwana ujiandae mpendwa. Majaribu ni mingi, watu wengi watakwambia wewe wachana na huko, wewe kuja pande hii, wewe kuna Mungu. Yesu anasema jiangalieni mioyo yenu, mioyo yenu. Na shetani anaweza tuma mtu akuja kuharibu, akutoe pale unaweza ungepata baraka, ungepata afya, ungepata maendeleo. Ndio wapendwa, Yesu amekuja ni mfalme, amepewa uwezo duniani na mbinguni. Hizi shida zote tumkabidhi yeye, hii safari tumkabidhi yeye, nyumba zetu tumkabidhi yeye, kila kitu. Kwa hivyo hii uzima tunapoitiwa anaitwa mfalme, yeye ndiye amewekwa mbele, mbele, ndiye amewekwa mbele ya kila kitu. Na yeye mwenyewe anasema nitamkiri yule anikirie mbele ya wanadamu. Kwa hivyo tuombe Mungu wapendwa. Unaposikia bishop anakuambia omba, usinyamaze. Unajua wakati tumekuja hapa, tumetoka kule nyumbani hizo siku 6, maroho zinaandama watu na maroho zinavaa moyo wa mtu. Zinaweza kutoka kwangu ingie kwako, nikaa hapo kama utaomba. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie tuweze kwenda mbali. Ukiwa kwa nyumba omba, ukiwa wapi omba, usinyamaze. Maombi ni ya kukufanya connect na Mungu. Maombi ni ya kukaribisha pale njiani za Mungu. Ndio wapendwa. Kwa hivyo hii uzima. Fungua kitabu cha Luka. Luka 13:22.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Naye alikuwa akipita katika mji wa vijiji, katika miji na vijiji, akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu.
Yes.
23. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba."
Tumefika hapo. Asante.
Na Mungu abariki maandiko.
Yesu alikuwa anapita njiani akihubiri, akiponya. Mtu mmoja akamuuliza, Bwana, kwa nini wale watu wanaookolewa ni wachache? Kwa nini na nguvu za Bwana ni nyingi? Akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Unasikia wapendwa? Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba ataamuka na kufunga mlango. Ni nani huyo? Hivyo Tuko nayo saa hii, ushike sana na ile njia na ile ukamilifu na ile uaminifu, ushike sana. Yesu anasema jitahidini kuingia katika mlango mwembamba, kwa maana mwenye nyumba ataamuka na kufunga mlango, na wewe mwenyewe usiweze. Kwa nini? Kwa nini usiweze? Kwa sababu kuna ile njia tunazotenda gizani pasipo watu, zote zimeandikwa mbele za Bwana. Na ile siku uliyozaliwa mpaka saa hii, Mungu anajua mwenendo wako na nini na nini unachofanya. Ndio naye Yesu anasema jitahidini kuingia katika mlango mwembamba, mbali mwenye wakati mwenye nyumba ataamka na kusimama na kufunga mlango. Hii wokovu tunayo saa hii, tunafaa kushika sana, tushike sana hii wokovu tunayo saa hii, tushike sana. Mtu asikudanganye, mtu asikupembeleze, mbali usimame pale ulipo. Si ndio wapendwa? Yesu amepewa uwezo kwa sababu alitolewa na Mungu kuokoa wale wanaokiri sauti ya Bwana. Tunapokiri Bishop, tunapomtii Mungu atatusaidia, tutaweza kwenda mbali safari hii. Si ndio wapendwa? Safari hii ni ngumu, lakini tukishika Bwana na tumwambie tuongoze, tunaweza kusafiri mbali. Tutaweza kufika ile safari ndefu na tutaweza kusafiri. Huyo jamaa anauliza Yesu, kwa nini watu wanaokolewa ni wachache? Kwa nini? Akamwambia, basi andaa moyo wako, jitahidi wewe mwenyewe, na uamuzi utatokana na wewe mwenyewe. Uamuzi utatokana na wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine atakuamulia. Ni uamuzi ni wao. Chukue hatua. Kama umechukua hatua kutoka kwa nyumba kwa kuja hapa, basi chukue safari hii na Mungu akuonekanie. Yesu amezaliwa aokoe kilichopotea. Tulipotea ulimwengu huu. Ulimwengu huu umejaa njia zisizopendeza Mungu. Hapa duniani kuna njia ya Mungu na kuna njia ya ulimwengu ya giza. Kwa hiyo uchunguze moyo wako, nini unafanya, uchunguze safari yako iko namna gani. Kwa hivyo Mungu atusaidie wapendwa. Yesu anaitwa mfalme kwa sababu amepewa uwezo na mamlaka na anaweza kufungua kuzimu na mauti. Yesu anakuja hapa anaambia Wayahudi, sikuja kwa sababu ya yule mwenye haki, kwa sababu yeye tayari alishatubu, na kama ulishatubu na kuenenda, basi kaa hapo usiondoke. Kama ulishatubu, kaa hapo usiondoke. Na kama hujajiandaa, basi jiandae safari hii. Haujui Yesu anakuja lini, haujui Mungu anakuja lini. Mpaka unasikia malaika kule juu hawajui siku ya Bwana ya kukuja. Chukua neno, soma kila wakati, sikiliza mchungaji anasema nini. Yesu amekuja kukitafuta kilichopotea ulimwengu huu. Tumepotelea katika safari za hapa duniani, lakini safari za Bwana tuko. Lakini naomba safari hii Mungu awaonekanie, Mungu afungue njia zozote zinazotakikana kwa maisha yenu. Tumpatie mioyo zetu. Mungu mwenyewe anasema nataka moyo uliobondeka, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kunitafuta. Yesu ndiye mfalme. Yesu ndiye mfalme. Tusome kitabu cha mwisho 3, Revelation 3
Ufunuo wa Yohana sura ya 3
3 3 3.
mstari wa 3, Biblia inasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia,
Endelea.
yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Kufika hapo. Wewe uko na chance kubwa sana. Ile mlango imefunguliwa. Bishop Bwana amempea neema ya kufungua nyumba hii kwa jina la Bwana. Wengi Wewe uko na uwezo na uko na neema ya kuingia leo siku ya ndani ya nyumba ya Bwana. Wengi wa huko nje hawakuweza kuingia wapi? Mahali hapa. Si ndio wapendwa? Wewe umeingia ukakaa hapa, na wengi wameshindwa kuingia ile mlango, na Mungu anataka kila mmoja awe ndani ya nyumba yake. Yesu anamwambia Yohana, kumbuka jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyosikia, yashike sana yale mambo yanayokuhusisha kuyashika. Yashike sana yale mambo ambayo unayopasa kuyafanya, unayopasa kuyafanya. Wengi watakuja kwako umesimama katika njia ya haki, watakwambia hapana, toka huko, lakini sikiliza Bwana, na pale umesimama usimame hapo, usiondoke. Maana unaweza ondoka usiku, Bwana akuje, atakukuta wapi? Kwa hiyo ile wokovu umeteka na ukashika, basi usiichezee, jitunze na ishara za wokovu na mwenendo ukupasayo njia za Bwana. Ndio maana uweze kuvutia wale wako huko nje. Wakati unapopeleka mahindi moja kwa shamba, unapanda ni moja, lakini pale kunatoka mahindi kama 200 kwa ile moja. Na sisi Bwana anasema tuwe watu wa kuvuta kutoka wengine nje, tuwe na ishara za wokovu katika nyumba ya Bwana. Soma ile mpendwa.
Mstari wa 4 Biblia inasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao meupe, kwa kuwa wamestahili.
Fika hapo. Sasa unasikia Yohana anaambiwa na Yesu. Ni kama vile Bishop anaambiwa leo hii unayo watu wachache ndani ya nyumba ile wasiyeweza kupaka matendo yao njia chafu. Unajua matendo yake yanaitwa vazi kwa nini? Ni vazi isiyoonekana na hii macho mbali ya kiroho. Ni vazi usiyoweza kugusa mbali inaonekana na kiroho. Kwa hivyo Yesu anaambia Yohana, ile kanisa unayo watu wachache ambao hawajapaka matendo yao vazi lao uchafu. Hebu endelea.
Mstari wa 5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Fika hapo. Asante. Unasikia? Yeye ashindaye lazima niende na yeye. Ashindaye ile kazi lazima apokee mshahara. Kwa hivyo wapendwa, Mungu atusaidie kwa neema kubwa. Na unapokuwa popote, omba usiku na mchana. Wewe ukipata chance tu, wewe omba, nyenyekea, Mungu akutasaidia na tuweze kwenda mbali. Yesu anasema ashindaye nitakwenda pamoja na yeye kwa sababu amestahili, atavikwa mavazi meupe kule juu. Mavazi meupe na nitakiri jina lake mbele za Bwana na mbele za malaika. Nami sitalifuta jina kamwe katika kitabu cha uzima. Kuna kitabu kule juu ya uzima na kuna kitabu ya njia zako zile zilizopenda wanadamu gizani. Iko njia, vitabu kule juu ya matendo yako na ile matendo isiyo mzuri. Lakini Bwana anaomba akuonekanie. Naomba Bwana akusaidie. Naomba Bwana akusaidie katika ile safari unayotaka kwenda. Si ndio wapendwa? Kwa hivyo tujiangalie mioyo yetu. Yesu anasema ashindaye nitakwenda pamoja na yeye kwa sababu amestahili, atavikwa mavazi meupe. Kwa hivyo ile wokovu umepewa sahihi na Mungu, shika. Watu wasikudanganye, mtu asikudanganye. Ndani ya nyumba hii usiondoke, kaa hapa. Na Mungu atakusaidia, na Mungu atakwenda mbali. Yesu anaitwa mfalme kwa nini? Yesu anaitwa mfalme kwa kuokoa wengi. Tulipotea kule, tulipotea katika njia za Mungu, Lakini Yesu akatumwa ili aokoe kila mmoja. Unasikia kule mbinguni mwenye dhambi akitubu, kunakuwa na furaha kubwa zaidi. Kwa hivyo neema ya Bwana ionekanie, neema ya Mungu iongoze, Mungu awasaidie katika safari hii, awasaidie kwa kunyenyekea, awasaidie kwa kuomba, awasaidie kwa kuenenda ile safari. Safari hii ya kuacha kazi zetu nyumbani, safari hii ya kuacha kazi ama malazi isipotee. Isipotee safari hii. Safari hii isipotee. Mbali unapokuja hapa kila wakati, safari hii isipotee. Wema Bwana akuonekanie, wema Mungu akuonekanie katika ile safari tunayoenda. Tumekuja hapa kuomba tupate yale yetu Bwana aliyotuahidi kwa kumtafuta na kuomba, kwa sababu shetani ameshika maisha ya watu katika ulimwengu za kiroho. Na wakati anaposhika maisha ya watu katika ulimwengu wa kiroho, ndio maana hapa duniani unakosa simu, unakosa maisha mazuri, unashindwa nini inaendelea. Ndio maana kunakuwa na kanisa za kiroho. Kanisa ya kiroho si kiroho tu, ni kuona mambo yasiyoonekana hapa saa hii. Ni kuona yale mambo yaliyotekwa nyara kule nyumbani, mganga nani anakutafuta. Ndio maana anapokuwa na kanisa ya kiroho, ndio maana saa Yesu akuonekanie, Yesu akuongoze, Yesu akuhifadhi katika hii safari. Isipotee, isipotee. Mungu anasema kupitia katika Yesu, shika sana ulicho nacho kisipotee. Na Bwana, neema ya Bwana ionekanie, Mungu aongoze popote ulipo, usikate kuomba. Popote ulipo,